Kuna tifutifu zito kati ya superstar wa muziki Dulla Makabila dhidi ya celebrity photographer Mingo Classic. Patamu hapo. Chanzo cha tifutifu hili ni mwanadada star kutoka kiwanda cha filamu Tanzania, Zai huyo. Kwa miezi kadhaa Zailisa alikuwa akionekana kwa ukaribu kabisa na photographer Mingo Classic. Kuanzia jana, mama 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 mama, kamera ikawanasa Zailisa na Dulla Makabila wakiwa faraga.
Halo.
Dulla Makabila, mambo vipi?
Mm. Poa, niambie.
Ah, una enjoy tu hapo na Zailisa.
Ah, wewe niache bwana Sudi.
Uko naye hapo?
Hapa sipo anaingia sema, kuna sehemu kaingia mara moja anatoa hela anakuja sasa hivi.
Ah, Dulla Makabila, mzee wa maokoto, naona umempora Mingo Classic pisi yake,
Ah, bwana. Acha na mimi sijui bwana. Niambie.
mfalme wa singeli tena.
Niambie kaka.
Hivi unajua nomination zako kwenye Tanzania Music Awards singeli ilipofika sio mchezo. Unapushi sana mzee, kuwepo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Tanzania si mchezo
Kweli kweli nimefurahi sana kaka, na ndo naweza nikasema na ndo wali katika kategori zilizokuwa mule ni kategori ambayo imeenda kuiheshimisha Singeli kupitia mimi.
kabisa kabisa. Au ndo matunda haya kuwa na Zailisa?
Sudi, Sudi umechagua kazi ngumu sana ndugu yangu.
Sasa Mingo huko analiaje huko?
Ah, mimi siwezi kuongea chochote bwana Yesu Mingo.
Ndoa yako imevunjika au anakuwa mke wa pili?
Ah, kaka siwezi kuongea chochote ndugu yangu, yani kiukweli, yani unaniuliza maswali magumu yani, afu nafikiri pia mazingira tunakuwa sio mazingira mara rafiki sana kuongea kwa vitu.
Vipi huku nako maokoto au?
Sudi, maswali gani hayo ndugu yangu Sudi?
Maana mara nyingi watu walivyomzoea Dulla kwamba akiwa na pisi ni maokoto tu.
Da. Hebu niache bwana.
Basi nitakucheki baadaye, akija Zai nipigie basi.
Yaani katika ndugu zangu wanafiki, wewe mnafiki sana Sudi.
Ah bwana, Bongo Movie unaitikisa unapotaka.
Ah bwana, mimi nashukuru kwa unafiki wako.
Hello?
Mingo, wapi unasomeka mzee baba?
Ingia msikitini.
Safi sana Mingo Classic, pole sana bwana.
Pole ya nini baba?
Pole, si huyu Dulla huyu analeta ukorofi.
Sudi bwana. Sasa kwa gani ambao kauleta hapa?
Dulla Makabila mkorofi, si amekupora pisi yako Zai.
Haya, asante.
Alafu we na Zai mlikuwa mnaendana kinoma noma ujue.
Kaka, hebu ulichotaka kuniuliza maana kama unanianzia mbali sana. Sijakuelewa dhamira yako ni nini?
Dulla Makabila amewezaje kukupora Shemela Zai? Kwa sababu wewe kwenye kutupia unyama mwingi kichwani, makatsi ya hatari, ngozi yako OG haujajichubua. Huyu Dulla Makabila imekuwaje amekupora tonge?
Mimi sijaporwa mahusiano, sijaporwa mwanamke.
Sasa kimetokea nini mpaka namuona Shemela anadendeka na Dulla Makabila?
Kilichotokea ni kwamba unajua ndani kuna vitu vingi, afu ndani kuna siri nyingi sometimes.
Ndiyo.
Okay, kwa yule mimi ni mwanamke ambaye nimeishi naye pika pakua. Yaani kazini, nyumbani, nyumbani, kazini, yani ni mwanamke wangu namjua in and out.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme anakuchiti kwa Dulla Makabila.
Ndio maana nikakwambiaje, kuna time Dulla anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akawa anafurahia mahusiano yake kwa sababu ndo ameshayapata, lakini pia mwanamke pia anaweza akafurahia moyo wake kwa sababu amepata sehemu ya kurevenge. Kwa hiyo Dulla yeye ni kama sehemu ambayo ya revenge. Yaani yeye ni mtu ambaye anatumika ili kujaribika kurefresh moyo wa mwanamke. Unajua mwanamke akiwa ana maumivu ya mtu ambaye anampenda, sometimes anaweza akawa na mtu yoyote yule ili mradi tu apoze hasira zake zilizokuwa katika moyo wake. Kwa hiyo mimi sishangai na wala sioni tatizo yeye kuwa na Dulla.
Ha, kumbe Shemela anakurevenge kwa Dulla Makabila. Sasa kwa nini ulimchiti wewe?
No. Ndio maana nikwambia ndani kuna siri nyingi sometimes. Sipendi kuongea sana vitu vya ndani.
Sasa wewe unampenda bado Zai?
Hebu hayo maswali Sudi usiniulize bwana.
Ah, ongea ukweli.
No.
Sawa, lakini kwa nini una uhakika kwamba eti Shemela anakurevenge kupitia Dulla Makabila?
Tumetengana in a week.
Ndiyo.
Ameweza kuonyesha mahusiano mengine.
No. Unasema?
Tumetengana in a week.
Ndiyo.
Ameweza kuonyesha mahusiano mengine. Hii sasa ina maana kwamba hiyo ni revenge. Mimi najua kwamba ni revenge time.
Mtu. Na vitu ambavyo anavipenda yule mwanamke mimi navijua.
Vitu gani?
Yaani Dulla hana hata kimoja.
Ah, yule anapenda wanaume weusi kama mimi na wewe.
Mwacheni uhuru aishi maisha yake jamani. Ni mwanamke huyu, mwanamke mzuri bwana.
Eh, kweli.
Kwa lazima awe na mtu anayejisikia kuwa naye.
Ah, bwana, wiki tu kaenda kuanzisha mahusiano.
No, si ndo mwanamke kaka.
Kwa waliowaona wiki iliyopita pamoja, leo hiyo anamuona yuko na Dulla, sio utamuona kicheche huyu.
Ndio maana nimerudia kukwambia sitaki kukashifu, sitaki kuongea kitu chochote kibaya kwa sababu mimi na huyu tulifikia hatua ya kuheshimiana hadi familia.
Vipi wakitaka uwafanyie photoshoot utakubali ya penzi lao?
Yeah, wakija na hela tu mimi nafanya.
Ah.
Serious. Unajua nikwambie kitu kimoja Soudy. Kitu ambacho hujakielewa ni kwamba mimi katika maisha yangu sijawahi kujutia kumpoteza mtu yoyote yule. Hilo one. Second, sijaanza mimi kudate na mwanamke mzuri leo au jana. Ushanaelewa? Kwa hiyo ukiwa mwanamke nimekuelewa au tumeamua kuishi, usihisi kama wewe ni mzuri kuzidi wote. No. Yaani ni naamua tu mimi kwamba naishi na huyu kwa sababu nimemchagua tufanye maisha.
Serikali kuu ya umbea.